Alipopelekwa na baba yake Sheikh Ayub. Kwa hiyo elimu ile ya Lamu ndio hii imetambaa sasa huku. Kwa hiyo huyu Hussein alihama Madina na watu 70 kwenda huko alipoona Yazid bin Muawiya anataka kumaliza ukoo wa Bani Hashim. Walipofika kule, barua zimekwenda kwa Yazid, aambiwa Hussein amehama Madina. Kwanza walimpinga, ndio maana ikawa watu mpaka hivi kwa ajili ya madaraka anataka uwe yule, yeye achukue madaraka.
Tulia, tulieni, tulieni.
Na ndio maana ukoo wa Bani Hashim walitaka wauteketeze, na mpaka baadaye waliuteketeza. Hawa waliobaki ndio masharifu Ahli Baiti. Ahli Baiti wamezungumziwa vizuri sana. Mtume alipokuwa pale Madina na akawaita Imamu Ali na Fatuma na Hasani na Huseni, walijifunika nguo gubegube, wakajifunika wote wote, akaomba Mtume dua. Umu Salama mke wa Mtume akaanza kutoa ile nguo namna hii ili aingie na yeye pale. Mtume akamzuia mkono wake akamwambia, la, wewe kaa hapa ukadhalika vile vile akhai, wewe kaa hapa hapa, lakini utakuwa katika watu wa kheri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharifu, karibu karibu sana, asante sana. Mkajia na wewe malizia kwa idhini yangu, wewe malizia. Wewe malizia.
Ndugu zangu, itifaki izingatiwe. Hapa tuna mgeni Saidi. Sisi ni mtu tumemzoea sana sana huyu, na ni mtu mwepesi. Uone fika mwambia habari za Singida, nasikia wale. Sasa mimi kuzungumza mbele yake mitihani, Sheikh, wallahi tena. Saidi, karibu Sheikh, usipoteze muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah khaliqil ardi was samawat wa bari al makhluqat, wassalatu wassalam ala sayyidi sadat sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalil makhluqat wa ala alihi wa ashabihi thiqat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kubwa kufika hapa Jinjo baada ya kupitiwa na miaka miwili. Ilikuwa mwaka jana tuko katika safarini, tumefika Manyoni, tuje Dodoma, tuingie ndani huku Chemba na mpaka sehemu hizi zote, lakini kama mlivyojua tukapata msiba wa ndugu yetu na ikabidi ile safari ivunjike pale Manyoni na turudi ili kuwahi mazishi. Lakini tunajua kulikuwa na maandalizi kamili kama mzee wetu hapa Tarwesh Sheikh Idi alivyotuambia, asema amekuwekea mbuzi wako wana kama basi usimchinje mpaka nije. Na leo nikiingia kama mbuzi wangu vipi, kama shamchinja leo, kama basi ushatimiza nadhiri yako. Alhamdulillah, neema kubwa, japo umetungojea kwa masaa mingi, kwa wakati mwingi, kuanzia asubuhi saa 1, saa 3, lakini kama mnavyojua safari ni hatua. Tulikuwa katika Kondoa, lakini tukawa na majukumu mengi na mambo mengi, kwenda hapa na pale na pale, mpaka sasa ndio tukakadiriwa baada ya kutoka Tandala ndio tukaweza kufika hapa wakati kama huu, na ndio umekadiriwa wakati huu tufike hapa, na pia ni kuzidisha zile thawabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ataka kwako, kwa sababu mazala rajulu fi salati madamati salatu tabisu, haachi mtu yuko ndani ya swala madamu ile swala ya mfunga. Na nyinyi muko katika kumoja wageni, kwa ule wakati ulivyokuwa mwingi, basi na thawabu pia ni nyingi. Na tashukuru pia mama zetu tumeona wamejitokeza kwa wingi. Alhamdulillah, hii ndio neema kubwa na hii ndio mahaba makubwa ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kutoa nasiha chache ambazo nazo ni za Qur'ani.
Sisi Mwenyezi Mungu ametuletea kitabu cha Qur'an ambacho kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wenyewe kuambia alama hubbi nabii hubbu Qur'an, alama ya kumpenda mtume ni kuipenda Qur'ani. Mtu yote anayependa Qur'ani anampenda mtume, na mtu yote anayechukia Qur'ani anamchukia mtume, kwa sababu ile Qur'ani ni ya mtume. Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume, waanzalna ilaika dhikra litubayyina linnas ma nuzila ilayhim, yani tumekuteremshia wewe dhikri ndio Qur'ani ili upate kuwabainisha. Maana dhikri ni Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha dhikri, maana dhikri ni kukumbusha. Sasa Qur'ani ni ya mtume, ndio kuona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'ana al-azim. Mwenyezi Mungu anasema walaqad atainaka, wallahi na wallahi hakika tumekupa wewe sab'an minal mathani, tumekupa aya saba zenye mathani, bimaana atikrar, bimaana alwasf, yani za kukaririwa na zenye sifa. Mathani maana ni sifa na mathani maana ni zenye kurudiwa. Mathani maana mara pili mara tatu. Wal Qur'an al-azim, na tumekupa wewe mtume Qur'ani tukufu, Qur'ani kubwa. Al-azim ndio kubwa, maana amepawa mtume aya saba kisha akapawa na Qur'ani. Yani hapa tuona namna gani ilivyotajwa, make imetajwa dhikrul ami baada al-khas, dhikrul ami baada al-khas, maana imetajwa ami ndio Qur'an adhim, na ile saba tokana na Qur'an adhim. Katika hiyo Qur'an adhimi kuna saba min al-mathani. Katika Qur'ani kuna aya moja ambayo, sura moja ambayo ni suratul Fatiha, nayo inayo aya saba. Na ajabu ya suratul Fatiha ndio ummul kitab, ndio mama, yani wote walioko katika Qur'ani ni watoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile siri ya Qur'ani yote ameweka katika suratul Fatiha. Suratul Fatiha imechukua siri yote ya Qur'an. Ndio tukaona kila swala lazima tusome nini? Suratul Fatiha. Wala salata liman lam yaqra al-Fatiha. Hakuna swala asosoma Fatiha. Tena jina lake haliko pale, lakini ndio jina lake Fatiha. Na maana Fatiha maana yake ni kufungua. Na pale unaposema al-Fatiha maana watu wasome suratul Fatiha, hapo ni mafuulu li fi'li madhuf taqdiru iqra'u al-Fatiha. Leo tuna watu wengine napinga swala, ah bwana bid'a kusoma Fatiha. Kwamba watu wasome alhamdu, bid'a yake ni someni Fatiha. Ah, lakini makosea mnampelekea mtume ila hadrati nabii. Kwani ukisema ila, maana ila ni mpaka. Mpaka huo ni makosa. Sasa ukiandika barua andika nini? Kutoka kwa mpaka kwa fulani. Au kizungu utasemaje? From to. From Ali to Muhammad. Sasa si ni hiyo kutoka kwa kwenda kwa. Sasa ukisema ile Fatiha iende kwa mtume, tuna makosa gani sisi? Sasa kaende kwako? Sisi tumpelekea mtume kipenzi chetu. Tumpelekea mtume. Sasa ile Qur'ani, siri yote ya Qur'ani iko katika suratul Fatiha. Siri yote ya Qur'ani iko katika suratul Fatiha. Ndio siri yote ya Qur'ani, ndio katika mama. Maana mama ndio amekusanya watoto wote. Watoto wote ndio katika tumbo la nani? Kwa hivyo na Qur'ani yote kutokana na nini? Fatiha. Kisha ile Fatiha yenyewe siri yake yatokana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Angalia mswafu kuna bismillah ngapi? 114. Lakini bismillah ambayo kwamba ilo zote zimeandikwa bismillah, lakini bismillah si aya katika zile sura. Lakini katika suratul Fatiha wal basmalatu ayatun minha, na ile bismillah ni sura katika Fatiha. Japo kuna wengine wanapiga vita bismillah, eh? Asi unajua wale answar, eh? Wakiswalisha wasome bismillah, wameteta na bismillah, si bismillah imekosea nini? Wakiingia tu alhamdulillah rabbil alamin, bismillah iko wapi sheikh? Mnapoanza bismillahir rahmanir rahim, basi nyinyi mshapunguza aya moja. Na mshapunguza aya moja ndio haisui swala yenu. Swala haisui. Wewe umeambiwa ile suratul Fatiha ina shida zake 14, ukawacha shida tu haisui Fatiha yako. Je, hata hiyo bismillahir rahmanir rahim umeata nini? Umeata vilma.
Umeata harufu, umeata shide bismillahir rahman, shide tatu umeziata, umebakisha kuna moja. Na aya pia umeacha, umeanza alhamdulillah. Unajua maana bismillah? Bismillah ni amani. Sasa tutaki amani, tutaka vita sisi. Wewe unasema bismillahir rahman. Bali kuna watu tumefika hadi kuna msikiti mmoja kule kwetu, watu wamepigwa na bakora kwa sababu wamesema bismillahir rahmanir rahim. Kosa lao ni hilo. Bali imekuwa ndo kama alama. Wewe utakujua msikiti wa Answari, wewe kabla hujaswali sikiza ile ikianza Tanzania, kwa alhamdulillahi rabbil alamin, tafuta msikiti mwingine, unajua si wetu. Ndio chapa yao. Simahum ndio. Wana alama nyingi katika swala. Basi ya kwanza ni bismillah, hapigi bismillah. Ya pili mikono yao wanajinyonga. Utajua mkono anaweka hapa, basi jua hao si wetu hawa. Mikono wanajinyonga, pangu tunyonge. Anaweka hapa. Hiyo ndio alama ya pili. Ya tatu naona wanachanua maguu yao. Yaani unaona anafanya hivi, wanafanya jamaa kuna nini? Hili nenda huku na tena nakwambia te zaka shetani asipite. Napanua huku anapanua huku. Sasa shetani satapita kwa katikati. Imna mzee wangu kwa katikati. Hiyo alama nyingine. Alama nyingine kutoka katika rukuu wanatena wanafunga. Hata kwamba sunna wanatena wanafunga tena mkono. Haba some tena na alhamdulillah sura. Si mshafunga mkono, mshafanya nini hiyo feli, sasa ni kauli. Haya, wanakwenda tena wakifika wakiinuka wanainuka na ngumi. Na kuna chini wanainuka na ngumi hivi. Hiyo alama nyingine. Haya, alama nyingine ya mwisho wanaasha handiketa katika tahiyat. Kidole fanya vipi? Utaona wewe angalia kiswali utaona anafanya hivi. Ama mjaona wanafanya hivi. Tena wanakuambia tu wanafukuza shetani. Nasema shetani ni nzi, mpaka kufukuza nzi yule mdogo unaweza kufukuza kwa kidole, lakini shetani mkubwa atafukuza hivi. Kwani ukifukuza kidole hichi hawezi kuwa katika kidole hivi. Anafanya hivi. Basi wewe ukiona mtu anafanya hivi tu wewe basi jua huyo ni katika wao. Haya, ukimaliza kuswali, asalamu alaykum warahmatullah, ya pili washavaa viatu washatoka. Bid'a baada swala. Hiyo ndio mawahabi. Kwa hivyo Suratul Fatiha ndio ummul kitab. Na siri ya Qur'ani iko katika Suratul Fatiha. Na siri ya Suratul Fatiha iko katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Siri yote iko pale. Na siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim iko katika ile be ile. Ile be ile ndio ina siri zote bi. Kwa sababu binadamu kilima cha kwanza alikosema ni bi, be. Na ni harufu ambayo kwamba ya ajabu, harufu ya mwisho inayotoka katika mdomo wa binadamu ni be. Kisha nyingine hufuatia nyuma. Na katika ajabu iliyopatikana katika harufu zote, harufu ya kwanza ni alifu, ya pili ni be, harufu zote. Angalia ukisoma alifu, alif, be, ya pili ni be. Tena alif be maana abu, baba hapo, alif abu. Kwa katika Qur'ani ukisoma unasema abu be. Ukiangalia abjadia zeza katika abjad hawa tena abjad. Hapa sajabu na kizungu pia wanzani A A A B, umeona A B. Yaani wazungu pia wamekubali kwa kuwa harfu ya pili ni B. Ndio A B C D mpaka mwisho eh. Kwa sasa ile B ile ndio ina siri. Ndio tuona Mwenyezi Mungu aliwakusanya viumbe wake wote kisha akawashuhudisha katika nafsi yake. Alastu, angalia wale watu wa lugha wako kuna kitu cha mutaaddi, kuna kitu cha lazim. Mutaaddi ataka mafulu, lazim ataka hizi masala ya sarfa. Kuna mutaaddi, kuna na lazim. Mutaaddi ataka mafulu, lazim ataki mafulu. Kama mutaaddi daraba zaidun amra, hiyo ndio fiili na fa'il na mafulu amra. Lakini nyingine hazitaki, kama dhahaba zaidun hataki mafulu. Kwa hivyo sasa hiyo ni lazim. Sasa ni alastu ni fiili ambayo kwamba ni mutaaddi, lakini hapa imekuja kwa lazim. Alastu birabbikum, ilikuwa nataka kusema alastu rabbakum, sababu rabba ni habari ya alastu, lakini alastu bi, Mungu akatumia ile bi. Alipotumia ile bi kwa sababu ajua jawabu pia litakuwa bi. Alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Watu wakasema nini? Qalu ba, qalu ba, ba, wakasema ile be. Ile be ile ndio sisi mababa tumepata be mbili baba. Wengine wamepata ba, lakini simite baba mba kule kwenye kulewa kule mwite baba.
Kwa ile alastu qalu bala, kwa nini wewe ni Mola wetu? Sasa sisi tuko katika Suratul Fatiha, ni sura ambayo ya ajabu sana na ina majina mingi. Wanazoona kwambia ina majina zaidi ya 30. Suratul Fatiha ina zaidi ya majina 30 na ni mujarrab na ni shifa min kulli da. Yani Suratul Fatiha inapozesha, inaponesha maradhi yote. Tukiangalia wakati moja, kuna bwana mmoja katika vijiji alikuja kuumwa na mge, akaumwa na mge. Alipoumwa na ule mge, kumjua ule mge, si nimuita mge kitumbo ule, nyinyi msimuita nini ule mge ambao kwamba kuna ule mge wa magu mingi na ule mge kitumbo ule, yani ana kitumbo katikati, anamkia anambe basi huyo bwana alipoumwa wakafanya dawa zote, hawakupata dawa yake, mpaka wakaona Waislamu. Walipoona Waislamu wakamwambia, sisi mzee wetu wa mtaa hapa ameumwa na tumetafuta dawa hajapata, je, nyinyi mnao dawa? Waislamu wakamwambia tunao sisi. Dawa gani? Hakubeba zitupa zao za madawa wala miti shamba wala miti ya mjini, eh? Tunao. Wakasema mleteni mgonjwa wenu. Huyo alioumwa akaletwa pale, akawekwa katikati, kisha Waislamu wakamfanyia ruqya, wakamzungua. Unajua kuzungua, eh? Kumsomea. Lakini mawahabi wakamwambia kuzungua hakufai, lakini ruqya yafaa. Angalia wazuka wa. Wajua Kiswahili ruqya ni kuzungua, Kiarabu ni ruqya. Sasa wao watakaosema Kiarabu ndio watasema yafaa, na ukisema Kiswahili kwamba haifai, ndio kwamba ruqya tu shar'iyya, eh? Ruqya tu yani zunguo la sharia, maana letu halina sharia, lao ndio la sharia, ndio mafumu yao, eh? Wewe kwamba mtu bwana njoo bwana mfanyie ruqya atakuja. Ndio kuzungue bidhaa. Ni hiyo hiyo tu Kiswahili na Kiarabu, eh? Ndio maulidini ya bidhaa. Ndio kuna sera atakuja. Eh. Bwana kuna nashida atasikiza, kuna kasida hakusikizi. Bwana kasida bidhaa na shida sunna, ndio hivyo basi. Yaani wao wanabadilisha zile zitu wale maneno. Matwari haya madufu sasa magoma. Yaani usipige magoma tu. Madufu mbali na magoma ni mbali. Sasa akazunguliwa huyo bwana akaweka katikati, akasomewa Suratul Fatiha, akasomewa mara 7. Aliposomewa wakamtufia na yale mate yao, wakamtufia pale alipoumwa. Basi ile kaanama nashitwa min iqal, kana kwamba ule ng'ombe alikuwa amefungwa kwa kweli, kisha amefunguliwa, yani alipona hapa. Lakini wale aliwapa sharuti wale maswahaba, waliwapa sharuti wale watu, wakamwambia tutamsomea, je, mutatupa malipo? Mtakwambia tutataka mbuzi sisi. Tutataka nani? Mbuzi. Wengine sema mbuzi 30, wengine sio ngapi. Wakamwambia tutawapa. Wakamsomea Suratul Fatiha na ule akapona kwa Suratul Fatiha. Wakachukua mbuzi wakawapa maswahaba. Maswahaba akasema, tumefanya jambo bida hapa. Hili mtume hajatuambia, mtume hajafanya. Lakini tukamuulize mtume. Tukaenda kwa mtume ambaye sallallahu, sisi kuna bwana mmoja aliumwa na mge, akasema tumsomee, tukamsomea Suratul Fatiha akapona, akatupa mbuzi 30. Je, inafaa kuala mbuzi? Mtume akamwambia naam. Tena mtume akamwambia idhribu li sahma. Mtume akamwambia na mimi nipeni fungu langu. Mtume hana haja mbuzi, lakini ana haja kuwafahamisha kwa kuwa yafaa kuzungua, na yule mwenye kuzungua atakaompe kitu. Sio mtu akuja kusomea dua nyumbani kwako kisha baada ya asante jazakallahu khair, Mungu akutie peponi, ataingia tu peponi, lakini na kitu umpe pia, mpe pepo ya duniani mwanzo, Mwanzo mpe pepo ya kisha mwache pepo ya kiroho, umemtanguliza kule na hapa hujampa. Nyumbani hajajua kuna nini, mpe kitu. Ule mwalimu akifurahi na watoto ndio dua wa kabuli, na ule mwalimu asifanye tamaa. Maana kuna walimu wengine kama biashara, kuna walimu kule kwetu wameweka listi, ukitaka Suratul An'am 20,000, si ukitaka za kwetu 2000, si ukitaka nini. Wewe mwenyewe tu utajua kitu gani yule bwana atamfurahi. Sababu kuna mambo mengine yataka lazima, wajua kuna hizi jeki, unajua jeki? Kuna jeki ya tukutuku nini, kuna jeki ya gari dogo, kuna ile jeki ya samchele ile jela kubwa ile. Leo nataka jeki gani? Nataka Simba jeki. Unajua Simba jeki linainua ile gari kubwa kama kuinua bajaji.
Kwa sasa wewe unataka upeje kikubwa ili mambo yako makubwa. Usiwe kama nilivyosema leo, usiwe na mambo makubwa kisha mwalimu kampa kitu kidogo. Itakuwa kama haivi kabuli shekhe. Wewe unakwenda kwa mwalimu, shekhe nakuja bwana, mimi nina muradi, kuna mtu nataka nipe milioni 500, nataka nitengeze kitu fulani, niombea dua. Haya, na sadaka yangu, na sadaka gani? Na boksi biskuti. Boksi ya biskuti ya 200, una mradi wa milioni 200. Salala hata zaka yake haitoshi hapo. Ile 200 biskuti noti kumpa mwalimu sasa, ili mwalimu akitoka furahi. Lakini mpe mwalimu kidogo, akitoka umpe 1000, hajui akurudishie, hajui azichukue. Sasa Mtume akamwambia nipeni, na wale watu wakampa. Wakampa sahaba, wakampa muhimu kuonesha Suratul Fatiha ilivyokuwa na faida. Mwisho tukimalizia, kwa kuwa bwana na mtu kusoma Suratul Fatiha ndio kufikishia thawabu waliokuwa hai, waliokufa, ndio Suratul Fatiha. Na ndio katika kuipenda Qur'ani ni kupenda sura zote. Wakati mmoja Mtume alikuwa watoto wake wa Hassan na Hussein walikuwa wagonjwa sana. Watoto wake walikuwa wagonjwa sana. Ikabidi Mtume amwambie Sayyidina Jibril, wajukuu zangu Hassan na Hussein wagonjwa, nifanye dawa gani? Sayyidina Jibril akamwambia, ngoja mimi siwezi kukuambia mpaka nimuulize Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Sayyidina Jibril akamwambia Rasulullah, akuuliza wajukuu wake wagonjwa wafanye dua gani? Akamwambia mwambie awasome sura iliyoko katika Qur'ani, sura yenyewe haina harufu ya fai. Kuna sura hakuna harufu ya fai. Harufu zote isipokuwa kuna harufu saba hakuna, lakini katika hizo moja ni fai. Mtume alipomwambia sura siokuwa na fai ni ipi? Mtume akachekura akaangalia mpaka mwisho akaja akaona ni Suratul Fatiha. Sura zote za Qur'ani zina fai isipokuwa Suratul Fatiha zote. Kuna zaidi inatoinaka, Kauthar, kisha fa wal asr innal insana fi fai kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan. Zote sasa hizi sura fupi ziko fai, je sura ndefu? Kul a'udhu bi rabbin nas maliki ilahi min sharri waswasi alladhi yuwaswisu fi, umeona? Kwa zote isipokuwa Suratul Fatiha ndo haina sababu fai, afai min al-afat, maana ni balaa. Ile fai ni balaa afat, maana kuna balaa nyingi pale. Basi akawasomea maji Suratul Fatiha mara 40, ndio akawapa maji akapona. Ndio leo nazoona sema hata ukiwa na haja inuka saa 8 za usiku usome Suratul Fatiha mara 40, haja yako utaipata. Hata hivi baada ya magharibi pia ukisoma Suratul Fatiha basi mara 40 haja zako zitakuwa. Ndio mmoja akaliota watu wa Yemen wengi wameingia peponi. Asema ingia pepo gani? Akaambia kwa sababu watu wa Yemen wapenda Fatiha, kusoma Suratul Fatiha. Na watu wa dhikri pia wapenda nini? Hawatoi kasta nyingine tena bisirri al-Fatiha. Bismillah. Maliki صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين وذا القوة المتين ورحم المساكين وأرحم الراحمين ارحمنا المسلمين. اللهم إنا نسألك الشفاء من كل داء. اللهم بسر الفاتحة اشفنا من جميع الأمراض واقض حوائجنا ويسر أمورنا واقض ديوننا واشف مرضانا واشف أمراضنا وسهل مرادنا وارزقنا العافية والعافية والسلامة والإيمان، وارزقنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وارزقنا رؤيته في اليقظة والمنام، وارزقنا زيارة بيت الحرام، وارزقنا زيارة بيت النبي في المدينة المنورة. اللهم اجعل للحجاج والغزاة والمسافرين حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا وعملا متقبلا. Ya Rabbi, tukuomba kwa siri ya Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu waliokuwa wagonjwa wape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye haja Mwenyezi Mungu awape, wenye kutaka waume wapate waume kheri, wenye kutaka wake wapate wake kheri, wenye kutaka watoto wapate kheri. Mwenyezi Mungu awabarikie watu wa Jinjo, awape kheri za dunia na akhira. Na mzee wetu Darwesh Shahidi, Mwenyezi Mungu ambarikie, ampe kila la kheri, amepushe kila shari yeye na watoto wake. Na amenihusia, ameniambia nimwombe dua atakamuone Mtume.
Basi inshallah yeye atamuona na nyinyi pia mtamuona. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.